Process ya wokovu kulikuwa na njia nyingi ya kuua watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ule kuna watu walikuwa wanapigwa mawe hadi kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine walikuwa wananyongwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini njia hii ya msalaba? Bwana asifiwe. Nimekuja kujua kwamba hii njia ya Golgotha ya kuangikwa msalabani ilikuwa ni adhabu yenye mateso makali sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko yote ambayo nimekutajia, njia ambayo Yesu alichaguliwa, Yesu Mwokozi wangu na wewe, ndio ilikuwa ya juu sana, yenye mateso makali, yenye aibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuangikwa msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kusulubishwa msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Na ilikuwa inafanyiwa kwa watu ambao wana makosa ya hali ya juu. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba Yesu aliangikwa katikati ya wezi wawili. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na wezi wawili, alafu Yesu wetu katikati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wale watu ambao walikuwa wanajua sheria wakati ule Golgotha, mtu angepita angemtaja Yesu pia kwamba ametenda dhambi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Amevunja sheria. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata Pilato, maana wakati ule lazima mtu angekufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Akawauliza wale watu ni wape nani? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba walipiga kura wakasema tupeni Baraba asulubiwe Yesu Mnazareti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana kwamba Yesu alikuwa ametenda dhambi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa amevunja sheria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu kuchagua njia hii jamani? Bwana asifiwe. Njia ya Golgotha, njia ya msalaba, njia ya kuangikwa msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kwamba Golgotha ulikuwa ni mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haukuwa mambo ya Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Golgotha ulikuwa ni mpango timilifu wa Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama ulikuwa na adhabu yenye mateso kali, hata kama ulikuwa na aibu, ulikuwa ni mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajuaje? Bwana asifiwe. Kwa wale ambao walisoma siari shule, Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu walikuwa wanatudharau ati siari ni somo la wanyonge. Bwana Yesu asifiwe. Sasa saa hizi niko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Siari imenifanya nimesimama patakatifu pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tulisoma wakati ule tunasoma, Brother Steve hakusoma hivyo, pengine nimfunze tu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunasoma, ndio maana nikwambie Golgotha ulikuwa ni mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kusulubiwa kwa Yesu kulikuwa kumetabiriwa katika Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Ili andiko litimie. Pilato hakuwepo katika Agano la Kale. Hata yeye akiruhusu Yesu asulubiwe, ni andiko tulitimie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili andiko litimie. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba katika Yohana kwamba Yesu alibeba msalaba wake akielekea Golgotha, mahali pa fuvu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujue kwamba Yesu alikuwa ni mwanadamu 100% na Mungu 100%. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeanza kwa kukuuliza kwamba kwa nini Yesu aliishi katikati yetu, akafa, akafufuka. Hii ina maana gani kwako kama Mkristo? Bwana Yesu asifiwe. Kando na kwamba Yesu alikuja kuokoa nafsi zetu ambazo ni watu wengi wanajua hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kando na kwamba alikuja kutuokoa nafsi yetu, Yesu alikuja kutuonyesha njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuja kutuonyesha namna Wakristo wamestahili kuishi katika mateso. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba alijaribiwa katika njia zote, lakini hakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama Mkristo mfuasi wa Mungu, huna sababu ya kutenda dhambi. Maana Yesu mfano wetu kamili alifanyika mwili, akajaribiwa katika njia zote, lakini hakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuambia kwamba maneno haya yote, mateso yote, kudhihakiwa kote, kuonyesha madharau yote na mateso yote, ule msalaba, Yesu alikuja kutuonyesha namna tumestahili kuishi kama Wakristo, namna tumestahili kujitweka kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi nikifika hapo, unafaa ujue kwamba Uishipo duniani kama Mkristo, kuna msalaba umekungoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mateso yamekungoja kwa ajili ya Kristo. Kuna majaribu yamekungoja kwa ajili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alipitia mateso mengi, mateso makali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka hii ingie kwenye mizizi yako kwamba Yesu hakufa kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakuangika msalabani kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikufa kama binadamu.
Oh yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Alichoka kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika Gethsemane ndo tunajua kwamba yule alikuwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wajua sifa ya mwanadamu huchoka. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu ana ukomo wake. Una nguvu lakini zina ukomo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alikuwa na hisia kama za kwako. Maana alipofika Gethsemane mambo yakachemka. Bwana Yesu asifiwe. Katika huu Kristo jua kwamba mambo hufika mahali yakachemka. Akaambia Baba, kikombe hiki ni kikali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alionyesha udhaifu wake kama mtu. Alionyesha upweke wake kama mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipokuwa msalabani inatuonyesha kwamba alikuwa mwanadamu. Alipovikwa taji la miiba, damu ikamtiririka. Bwana Yesu asifiwe.
Uh-huh.
Alipodungwa ule mkuki, maji na nyama vikatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasayansi wanajua kwamba mwili wa mwanadamu una maji asilimia fulani na damu asilimia fulani. Hata bila shaka mwanasayansi atakubaliana na mimi kwamba yule aliyekuwa msalabani alikuwa ni mwanadamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla Yesu kuangikwa msalabani, alituachia jambo moja. Bwana Yesu asifiwe. Naomba turudie kusoma Mathayo 16:24 hadi 25. Hapa ndipo ujumbe wangu upo. Msalaba kama faida ya wokovu.